Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform? Yes, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa. Hapa tunakwenda kuangazia moja kati ya story kubwa ambayo leo nimekutana nayo katika pitapita zangu kufuatia kushamili au kuongezeka kwa ushoga nchini. Lilifanyika kongamano siku za usoni likiongozwa na aliyekuwa waziri wa mawasiliano Dr. Harrison Mwakyembe, lakini aliweza kualika viongozi wengi wa dini kutoka sehemu tofauti tofauti ndani ya viunga vya Tanzania akisaidiana na Catherine Kahabi. Yes. Sasa katika kongamano hilo waliweza kubainisha njia zinazotumiwa na watu wanaohamasisha ushoga katika kuukuza na kuendeleza ushoga, na njia mojawapo iliyobainika ni matumizi ya perfume. Yes, japo walitaja njia kadha wa kadha kama miswaki na zawadi za jezi na vitu kama hivyo, lakini perfume ilizungumziwa kwamba unapatiwa ni kama zawadi, na ukienda kujipulizia wewe mtoto wa kiume, basi ndani ya perfume hiyo kunakuwa na chemical ambayo ina trigger au inaongeza homoni za kike zaidi katika mfumo wako wa homoni ndani ya mwili wako. Yes. Sasa kufuatia jambo hilo, mtumishi mmoja wa Mungu, mchungaji kutoka kanisa la Kilutheri KKT, ameibuka na kusema anashangazwa na mtoto wa kiume kutumia perfume. Anasema wewe mtoto wa kiume unatumiaje perfume? Mtoto wa kiume unafaa unukie kibebelu, unukie jasho, unatumiaje perfume? Nitakuwekea video yake hapo hivi punde uweze kumsikia akizungumza kwamba anashangazwa hata na kitendo cha watoto wa kiume kupendelea kujipulizia perfume. Yes.
Jitu dume unajikuta na lenyewe linajichubua chubua, sijui mwanaume. Mimi huwa nawaambia hata vijana, hata hayo mnayojiwekea wekea, mwanaume anapaswa kunuka jasho, sio ku.
Yes, ni hayo kwa siku ya leo, na imani umemsikia mchungaji hapo akitoa mtazamo wake juu ya jambo hilo. Nikaona acha ni share na familia yangu pendwa kabisa ndani ya The Platform. Yes. Wakati huu ni kusii uweze kulike, kucomment na kusubscribe pindi tu unapokuwa umepata fursa ya kutembelea katika channel hii. Bye bye.